Karibu Tuzo Online.
Wakati mwingine ni kawaida kwenye mpira kwa sababu unajua timu inavyoshinda inakuwa inatamani kuendelea kushinda kila mechi, na niseme tu labda ni wamepitia kwenye upepo mbaya, lakini wana nafasi ya kujirekebisha na kurudi mchezoni, kwa sababu kwa klabu kubwa kama Yanga kukosa matokeo kwenye mechi nne inakuwa sio jambo zuri, hasa kwa mashabiki, kwa wao pia wachezaji pengine wanajisikia vibaya, lakini kwenye football upepo kama huo unatokea ambao pia huwezi kudumu. Kwa hiyo wasitoke mchezoni, nafasi bado wanayo ya kufanya vizuri na kujipanga, kuamka tena na kuendelea pale ambapo walikuwa wameishia raundi ya kwanza.
Huenda ugeni wa wachezaji kwenye kikosi kunachangia kwa namna moja ama nyingine.
Siwezi kuwa na 100% kwa sababu timu nyingi zimesajili wachezaji wengi wa kigeni na hatujui kwamba, na sitaki kuamini kwamba mechi zote ambazo hizi ni walicheza wageni peke yao. Nafikiri kama nilivyosema mwanzo, inatokea kwenye mpira. Wakati mwingine sio mpira tu, maisha yote kuna kipindi unakutana na nyakati ngumu ambazo pia haziwezi kudumu. Kwa hiyo kwa sababu wako katika kujenga timu, naamini watapitia kipindi kigumu kidogo, lakini baadaye watakaa sawa na watafanya vizuri.
Ndoto zao za kama kuchukua ubingwa msimu huu zinazidi kupotea siku hadi siku kwa namna ya wapinzani wao wanavyozidi kujiimarisha. Nini ambacho unakiona kwa Yanga Princess kwenye mbio hizi za ubingwa?
Mimi nafikiri ubingwa bado uko wazi kwa sababu tumeona wiki iliyopita tu alikuwa anaongoza Fountain Gate anaongoza ligi, lakini tunapozungumza hapa Fountain Gate anashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo nafasi bado ipo kwa mtu yote yule kutoa ubingwa, sio Simba, sio Fountain Gate, sio Yanga, sio JKT. Yeyote ambaye anaweza kuchanga karata zake vizuri, mwisho wa msimu anaweza kuwa bingwa. Sema tu ni upinzani ambao umeongezeka na umekuwa mkubwa kiasi kwamba pointi zinakaribiana. Kwa hiyo ikitokea umepoteza mechi kidogo kunakuwa kuna uwiano mkubwa wa pointi, lakini bado nafasi wanayo.
Wachezaji wengi asilimia kama sio 60 hadi 70 walikuwa ukiwatumia kwenye kikosi cha Yanga Princess msimu mwaka jana na hata msimu mlivyoanza. Sasa hivi wengi wamekuwa hawapati nafasi. Kuna watu wanahisi kama ni tatizo hapo ndipo linapoanzia.
Hapana, hiyo ni mipango ya mwalimu na mimi nilikuwa kocha pale, sasa hivi sio kocha. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye anaweza kuja kwenye klabu akarisi kile ambacho mwalimu mwenzie alikiacha. Kila mtu anakuwa na falsafa zake na kile ambacho anakiamini katika yote anayofanya mazoezini kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji sana kile ambacho kinafanyika kwenye timu kwa sababu mimi niko nje. Mimi nazungumzia tu football kwa sababu niko kwenye tasnia hiyo na mimi nazungumza kama mdau. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya mwalimu, mipango ya benchi la ufundi, nani atumike, nani akae nje, nani akae jukwani, hiyo ni mipango ya benchi la ufundi.
Unadhani Yanga Princess wana deni kwa mashabiki zao kama watafanikiwa kukosa ubingwa msimu huu?
Inaweza ikawa ndio au sio, kwa sababu mafanikio ni hatua na hakuna mwisho wa kufanikiwa kusema kwamba Yanga ikikosa ubingwa msimu huu basi haiwezekani tena. Mimi nafikiri kukosea pia ni kujifunza. Kama wamekosa, ikitokea bahati mbaya wamekosa ubingwa msimu huu, wana nafasi ya kukaa chini na kujiuliza, kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu misimu bado ipo mingi na Yanga bado ipo, naamini wana muda wa kufanya vizuri.
Kiti cha moto umekiacha, kaja Seba naye kakiacha, sasa hivi amekaimu Mbuna. Unadhani kwa nini makocha mnakuwa mnapita katika kiti kile cha moto, Seba ambaye hajamaliza hata nusu msimu?
Kocha hizi wakati mwingine tunaajiriwa ili tufukuzwe, na sio Yanga Princess peke yake, sehemu yote ile kocha anaweza akaajiriwa na akaondoka. Kwa hiyo wakati mwingine ni mambo ya klabu wenyewe na management, kwa siwezi kuzungumzia sana ni kwa nini imetokea hivyo, kwa sababu kila mtu anatamani mafanikio. Kama kocha unaonekana huwezi kuipa timu mafanikio, lazima utaondoka, kama ambavyo nimeondoka mimi, labda ameondoka Seba, ikija mwingine, kwa sababu timu inataka mafanikio. Kinachokufanya ubaki kwenye timu kama kocha ni matokeo mazuri na timu kuimarika na mafanikio. Kwa hiyo kama havipatikani, pale ndio ambapo unatoa rumu kwa viongozi kufanya maamuzi. Kwa hiyo hilo ni juu yao viongozi waone nani ambaye anafaa kwa ajili ya kuendesha timu, kuhakikisha kwamba anapata mafanikio.
Huwa ni dhambi kocha akikabidhiwa timu na akasema kwamba timu hii siwezi kwenda kuchukua ubingwa?
Kila kocha anakuwa na comment yake anapoiona timu. Kwa hiyo na pia inategemea comment inatoka muda gani. Wakati mwingine labda mtu anakuwa kwenye pressure ya mchezo au anakuwa kwenye matokeo mabaya akaanza kuzungumza kitu chochote kibaya. Hata sisi kuna wakati pia tunateleza, tunazungumza maneno ambayo yanasababishwa na matokeo kiwanjani. Kwa hiyo kama mwalimu alizungumza, inawezekana alikuwa kwenye pressure au alizamiria kwa alizungumza ukweli, hakuna ambaye anaweza kujua.
Yote kwa yote ni kauli ambazo coaches mara nyingi huwa tunaweza kuzitamka sehemu yoyote ile.
Kwako unaiona ni nafasi gani kwa Young Africans kuweza kusonga mbele baina ya Rivers United?
Nafikiri cha kwanza wana nafasi nzuri ya kusonga mbele kwa sababu mechi wanaanzia ugenini na ni mpinzani ambao anamfahamu vizuri kwa sababu last time walifungwa mechi zote mbili, lakini timu ambayo ilifungwa na Rivers last time sio hii ambayo wanayo sasa hivi. Yanga wamejitahidi kuimarisha kikosi chao, kila mtu anafahamu hilo, na wamejijenga taratibu mpaka wameona timu yao wameshaipata na pengine wanataka kuendelea kuijenga iwe bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wao sasa kuonyesha watu kwamba wana kikosi imara, manake ukipata mpinzani ambaye ni bora anataka kuchallenge wewe, ujue uko kwenye nafasi gani katika ubora. Kwa hiyo ile nitakuwa ni mechi kubwa na ni mechi ambayo itamfanya Yanga endelee kutamani mafanikio. Kama atafanikiwa kumtoa na kuingia nusu finali, itakuwa ni historia kwake, kwa sababu tumeona mechi nyingi za kombe la shirikisho mara ya mwisho, hatua ambayo alifikia, pointi ambazo alimaliza nazo. Kwa hiyo wamepiga hatua kubwa, nikiamini kwamba itakuwa ni mechi yenye upinzani, sio mechi rahisi kwa maana mechi zote mbili nyumbani na ugenini, lakini wana nafasi ya kufanya vizuri na kujiuliza kwa mara ya pili kucheza na Rivers na kwenda kupata matokeo ambayo atawavusha kwenda nusu finali.
Hii inakuwaje kwa upande wenu wenyewe makocha, mechi mkienda kwenye mechi ambayo mashabiki wanaamini ni mechi rahisi, nyinyi kwenu inakuwaje? Pressure inakuwaje, namna kuiandaa mechi ambayo nyinyi mnadhani ni mechi ngumu, lakini kwa mashabiki wanaona kama hivi ya Yanga, mashabiki wanaona kabisa tayari ni tiketi yetu ya kwenda hatua nusu finali?
Mimi nafikiri kwa coaches hamna mechi rahisi, na mara nyingi mashabiki wamekuwa wakienda na matokeo kiwanjani au wakiamini hiyo mechi baada ya draw kufanyika jana, wao wanaamini ni mechi ambayo itakuwa ni rahisi kwao, kwa sababu ni kweli Yanga ametengeneza timu yao, lakini je, nani anajua ubora wa Rivers ambao walikutana na Yanga msimu pengine misimu miwili iliyopita au msimu uliopita, kuona sasa hivi wamejijengaje, wameboreshaje timu yao na hawajawahi kukutana na Yanga ambayo wao wenyewe wameongeza wachezaji wengi ambao ni wazuri ambao wanaweza kuwavusha kwenye mechi. Lakini ukiangalia mechi ya Wydad na Rivers kwamba kule alifungwa 2-1, kule akaenda akafungwa goli 6. Kwa hiyo kama aliweza kumfunga Wydad nyumbani, kwa hata Yanga anaweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo watu wasichukulie kama ni mechi rahisi, wakiamini kwamba sisi tunataka tuamini kwamba mpinzani mgumu ni Mwarabu peke yake, kitu ambacho sio sahihi mchezo. Kwa hiyo watu wasichukulie kama ni mechi rahisi, wakiamini kwamba sisi tunataka tuamini kwamba mpinzani mgumu ni Mwarabu peke yake, kitu ambacho sio sahihi. Lakini naamini kwamba watafanya maandalizi ya kutosha, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri.